Unaona, kwa hiyo unapoutupa pia ufadhali wake unapata, ina maana zile kamba pia huwa zinakatika, kwamba wewe tena ukati.
Mm.
Kwa hiyo unavoutupa, unavodondoka chini kwa nguvu, na zile kamba zinakatika.
Mm. Mm. Zinaachia.
Zinapokatika unashangaa natoka huyo nyoka anaondoka, unasema ah, kumbe alikuwemo.
Mm. Mm.
Ah,
Unajua kuhusiana na nyoka ambao umeniambia ni wakubwa, yani porini unaweza ukafika usifuatilie mwisho wake ukauona.
eh, eh.
Nishaambiwa sana nyoka wa hivyo na watu mpaka watu wazima wazee, lakini sijaigi kupata picha ya kumuona nyoka wa hivyo wanakuwa na ukubwa gani. Kumbe ndo wanakuwa wakubwa kiasi hiko.
Yani
Na pale ambako mmewasha moto mpaka ukaanza kutoka ule utomvu, kwanza nyinyi mliona ni gogo, ina maana yule alikuwa amefikia ile magamba yake yamekuwa hadi na magogo, miti miti imeotea tena pale.
yani tayari miti imeotea, afu yuko pale miaka mingi.
Mm.
Yani sio kwamba pale yuko muda mrefu, yani pale yuko siku nyingi. Na maana hilo gogo ni sio tu kupika, bali watu walikuwa wanalitumia katika kupumzika na wasijue kwamba kile ni kiumbe, alibonyei.
Alibonyei, alibonyei. Basi ina maana kulingana na magamba ya juu hapo, hata lenyewe lilikuwa haliwezi kusensi sasa kama kuna kitu kimekaa juu hapo.
Na ndo maana watu wengi pale waliokuwa wanapika tu ile kikawaida, ilikuwa ni ngumu yeye kupata athari.
Mm.
Lakini sisi siku ile moto tuliochochea ni mwingi, kwa sababu pia nyama tulikuwa tunakausha nyama ambayo tupate wepesi wa kukata zile unde.
Mm.
Unde ni aina fulani ya mfumo wa nyama tunazozikata kule porini ili tuweze kuzibeba kwa wepesi.
Mm. Mm.
Umeona? Kwa hiyo lazima ubanike nyama, ile nyama inakauka damu. Ikishakauka damu ndo inakatwa hizo unde.
Mm. Mm.
Hizo unde moja inaweza kufikia kilo 12.
Mm.
Yaani hilo ni bonge la nyama
Mm. Mm.
ambao kuna mtu ukiwa una nguvu unaweza ukachukua unde 8, lakini kuna mbavu inabeba mpaka unde 12.
Ah. Ah, okay.
Alafu ndo utajiuliza kilo ngapi hizo, alafu mtu ndo anaondoka nazo.
Gogo, Kigogo sijui yule jamaa anaitwa Kigogo sijui.
Ehe, huyo bwana achana yule kigogo, huyo bwana ambao alikuwa anamuita nani huyo, yani yule gogo alikuwa na mwenzake huyo bwana anaitwa Ayubu.
Mm. Eh.
Alubu.
Mm.
Yeye ndo alikuwa na uwezo wa kubeba unde 12, hakuna mtu mwingine yoyote.
Na okay.
Ehe, umeona bwana, kwa sababu kutembea mwendo karibuni wa siku 3 mpaka siku 4, alafu unafika sehemu hiyo mtu unapewa unde 2 tu, lakini we unaenda unaweza ukafika nyumbani una nyama hata moja, kwa sababu kuna watu kibao walikuwa wanatembea, kila anapofika anaishiwa nguvu, anachomoa unde anatupa.
Mm. Si mchezo. Mm. Na tupa chini.
Hali mbaya tena hiyo. Na watu washasema oya, hapa mpaka sehemu fulani ndo tunaweka kambi.
Mm.
Hii sehemu kuna jangwa moja kulikatiza hilo ni masaa 12.
Ba.
Kwa hiyo mnatembea masaa 6 mnapumzika, afu mnakatisha tena masaa 6 ndo mnamaliza hilo eneo, na lazima mtembee faster kwa sababu ni njia kubwa ya patrol.
Mm. Mlikuwa ni kwa ajili tu ya kuwinda na kula nyama au na kuuza?
Hizo nyama kwa ajili ya biashara.
Ah, biashara.
Yaani ukishafika kijijini kwako watu wanajua wewe umesharudi.
Wanakujua, kuna wawindaji.
Yaani wewe ujio wako na wanajulikana kwamba bwana fulani karudi, fulani karudi.
Eh.
Asubuhi tu unashangaa wewe unaona bwana hujaamka, lakini tayari mzee wangu pale nilikuwa naonaga watu wanakuja ili kupata ile nyama ya haraka haraka ile kwamba bwana fulani.
Mm. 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 Mm.
Yaani unapofika katika kijiji shangwe.
Watu wanapenda zile nyama.
Nyama porini tamu bwana wewe.
Mm.
Wale wanyama wanajihudumia wenyewe wale, unafikiri wanyama mjini mbuzi anakula hadi ugali? Nyama ataipata nani, utamu ataupata wapi? Anakula hadi chips.
Eh. Eh.
Umeona bwana, wale mnyama yoyote wa porini huwezi ukamfananisha na huyu mnyama anaofugwa.
Mm. Ah.
Hata kwa wale wenzetu wanaokula miguruwe wanaita mimbuzi Katoliki, guruwe la porini huwezi ukalifananisha na guruwe la huko, anakwambia lile tamu.
Mm. Mm. Mm.
Umeona bwana?
Mm.
Yaani mnyama wa porini hawezi kushindanisha na mnyama. Wewe angalia, kuku ni mtamu, lakini huwezi ukashindanisha na kanga
Mm. Mm. Au kware.
au kwale.
Mm.
Umeona bwana, kololo sijui nani, yani huwezi ukashindanisha. Umeona bwana, umchukue bata umshindanishe na kanga, mchuzi wa kanga umechangamka bwana wewe.
Eh. Ah.
Yaani unapotia tonge, yani mpaka unapata mizuka kama umekunywa eneji. Umeona bwana, yani lazima usisimke.
Eh.
Alafu ndo ugali mkubwa chini ya muembe, kuna kombe la bati lina maji ya baridi yalotoka kwenye mtungi.
Mm.
Umeona bwana, saa 7 mchana.
Mm.
Yaani hiyo
Tukiwa bado tunasubiri kuendelea hapa na tumekatisha tu kidogo, lakini safari ndo kwanza, kama tuseme sijui ni nusu, Ni nusu, si ndio?
Ni nusu.
Kwa sababu bado porini hatujamaliza huko ambako kuna mikasa mingi ambako ulipitia matatizo ziko nyingi.
Bado safari zipo nyingi.
Uje ile ya South ambayo ulipita porini, kwenda huko ukaanza kuuza, ukakutana na watu wa ma drug dealers sijui huko, na kwenyewe bado vitu ni vingi sana.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo bado tunasubiri kuendelea. Tukiwa bado tunasubiri kuendelea hapa, mi always waga napenda kutumia energy drink hii hapa, na hiki ni kinywaji ambacho ni kizuri, kiko poa sana. Energy drink kutoka kampuni ya Azam. Na unaweza kujiuliza au kuniuliza kwa nini napenda kutumia bidhaa za Azam, kwa sababu energy ziko kampuni nyingi, lakini mimi nimechagua Azam kwa sababu ya ubora wa kila kitu. Sio tu kwenye energy, kwenye karibia product zao zote, kwenye maji, kwenye unga wa ngano na baadhi ya huduma zingine ambazo wanazitoa. Kwa hiyo ni kinywaji kizuri na ni kinywaji kinakuwa najisikia comfortable sana. Na ndio maana mizuka katika lugha fulani ambayo ni rahisi kwa baadhi ya watu wengine kuweza kuelewa.
Imezuka. Yeah.
Umeelewa? So ni kinywaji kizuri ambacho we pia unastahili kutumia hiki kwa sababu ni mtu makini.
Sawa sawa.
Na always watu makini wanatumia vitu makini.
Yeah.
Mojawapo ni hiki hapa, energy drink kutoka kampuni ya Azam.
Nakubali. Inakonga roho.
Kabisa. Sasa tuendelee. Umetoka kwenye safari ya kwanza ambako mlitakiwa kurudi nyumbani, lakini kuna safari nyingine na yenyewe ni mbaya, ina misukosuko.
Yeah. Yeah. Na ina mambo mengi ndani yake pia. Yeah. Pale tumerudi nyumbani katika kile kijiji chetu. Kurudi nyumbani pale, baada ya kurudi nyumbani ikafanyika biashara. Ina maana wanakijiji wameshajua ujio wetu, yaani kwamba tayari wamerudi. Ina maana kijiji kinafahamu kwamba kuna watu ambao wanafanya shughuli za kuleta mboga ambao inaitwa mboga nzuri na ni mboga ambayo mtu akila ana enjoy.
Ehe. Nyama ya porini.
Ushaona? Ni mboga ambazo sio muda wote unaweza ukaipata kwa wakati utakapojisikia. Ni mboga ambaye kama vile ya msimu, kwa sababu mpaka watu watoke waende wakatafute baada ya mawiki au mwezi au siku kadhaa ndo warejee pale, umeona bwana, alafu iweze kupatikana.
Adimu.
Na hata hivyo huwa haikai muda mrefu, inakuwa pale imeshaisha, kwa sababu wengi wana uhitaji wa kile kitu.
Yeah. Okay.
Kwa hiyo itakapofika tu, ina maana haiwezi kasurvive pale ile mboga kuwepo zaidi ya wiki, inakuwa ile imeshaisha, kwa sababu mtu alikuwa na fungu zuri, umeona, la pesa, inabidi achukue kidogo na ile ni nyama ambayo inahifadhika, sio nyama ambayo unaweza ukaila leo kesho ikaharibika.
Sawa sawa.
Wewe unaweza, kwa ile imeshatengenezwa kwa ajili ya kukaa muda mrefu, umeona kwamba imeshakaushwa kitaalamu. Kwa hiyo una uwezo wa kuiweka juu ikakaa hata mwaka mzima.
Okay.
Wewe unaenda unakata kidogo kipande, unaweka maji ya moto, unaiweka ile nyama, inarudi katika hali ya kawaida, haiharibiki.
Haiharibiki.
Umeona eh? Wewe unakata pale, yani kazi yako wewe linapotoka jua au kama hakuna jua basi unaweza ukaipasha moto ikapata joto, yani huo ndo unaendelea kuwa katika uimara.
Okay.
Umeona, ila jua inakuwa vizuri zaidi kwamba kunatengenezwa kitu ambacho kinaitwa kichanja, yani inakuwepo miti fulani afu juu inawekwa, umeona, yani kama kijitanda fulani, afu ile nyama inapangwa juu kwa wastani, afu jua likipiga pale ile nyama inaendelea kuwa katika uimara.
Okay. Yeah.
Umeona, baadaye unairudisha ndani, siku kadhaa unaitoa. Umeona, na unapotaka matumizi ndo unakata kidogo, yanachemshwa maji. Umeona bwana mzee mwenzangu, kwa sababu ile nyama sio nyama ambayo utakula kila siku. Umeona bwana, ile nyama kwamba leo mzee kafurahi kwamba leo watu wanataka waenjoy, siku nyingine watu wanagonga kisamvu, matembele na mboga za majani ambao nyingi zinapatikana katika vijiji.
Ah, yeah. Yeah.
Umeona bwana, ile ni nyama ambayo inatolewa kwamba bwana leo kwamba mzee kafurahi, Umeona bwana, yuko katika mwembe pale chini ana gazeti lake.
Eh.
Gazeti lenyewe sio lile linaotoka kwa kila siku, ni gazeti ambalo ukiangalia lina miaka takribani 2 iliyopita.
Eh. Eh.
Umeona, na miwani yake katulia pale, kanyoosha miguu.
Eh.
Umeona bwana, anasoma gazeti hapo, ndo atamwambia bi mkubwa kwamba bwana, hebu nenda juu ya chanja. Yani ni sehemu ambayo inahifadhiwa kwa chini pale, kwamba mama anakuwa anapika. Ni hizo ni sehemu ambayo katika zile nyumba za kule vijijini huwa inatengenezwa kwamba hapa juu anaweza kakaa mahindi, kakaa miogo, kinaitwa kichanja, ambao pale chini ule mvuke ndo unaendelea kuimarisha zile bidhaa pale juu.
Eh. Mm. Vichanja. Mm. Eh. Okay.
Kwa hiyo anaweza akamwambia bwana, hebu nenda fanye pale ukafanye jambo.
Eh.
Basi utaona mama anaitoa na anakata, umeona bwana, anafanya kuinjika maji, baadaye inawekwa ile inakuwa katika ulaini, inasafishwa vizuri. Sasa inaanza kwa ajili ya maandalizi ya kupikwa.
Mm. Okay. Sawa sawa.
Sasa tupo kwenye kijiji,
Mm.
nyama imeshauzika na nyama imeshaisha, maandalizi mapya sasa yanafanyika.
Mm. Eh. Ah, okay.
Kwa sababu si kwamba nyinyi kama nilivyokuambia awali, ile safari huwa inaandaliwa na si kuandaliwa kwa zile ambavyo nani ambao mnakuwa labda ndo kama vile unga au maji na vitu vingine.
Mm.
Pia maandalizi yale ya kimila na desturi bwana, kwa kuangalia safari kwamba hii safari ni sahihi, umeona bwana.
Eh. Eh. Mm.
Na kama sio sahihi mtaambiwa kwamba bwana, wiki hii sio, basi mtakwenda wiki ijayo, kwamba hapa ndo inavyoonekana hii safari, umeona.
Mm. Sawa sawa. Mm.
Kwa hiyo utaratibu kama huo ukiendelea pale, kuna shughuli nyingine zinaendelea kwenye kijiji pale.
Sawa sawa.
Sasa mimi huwa sikai bure, huwa sasa naendelea na aina nyingine ya utegaji wale wale wanyama, ila ni wanyama wadogo ambao wanapatikana katika misitu midogo karibu na kijiji, pamoja na aina ya ndege ambao kama kanga, kwale, kololo ambao wanapatikana, hata njiwa pori wanaopatikana katika kijiji.
Eh. Karibu na kijiji. Mm. Eh. Sawa sawa.
Ushaona bwana, huku maandalizi yanayofanyika sasa, unachimbwa muogo kwa ajili ya huo muogo utakapochimbwa utatengenezwa na kuanikwa, utamenywa na kuanikwa, baadaye utakapokauka ndio utengenezwe unga, yani utwangwe.
Mm. Mm. Ah, sawa sawa.
Yani utwangwe kwenye kinu kwa ajili ya kuandaa unga. Kwa hiyo hapo kuna process sasa za kuanza kuandaa ule muogo.
Mm. Sawa sawa.
Umeona bwana? Wakati process hizo wakina mama wanazifanya, umeona nyinyi sasa kuna yale maisha ambayo pale mnakuwa mnaendelea nayo huku zile process mkizisubiria.
Eh.
Umeona bwana, kama mtakuwa mnahitaji mwende na pombe pale, hakuna pombe ambayo nyewe mnaweza mkaipata ile ya kisasa. Pale itatengenezwa pombe ya asili ya aina ya gongo.
Gongo.
Ambayo hiyo ni kama konyagi mwitu.
Eh. Konyagi mwitu.
Yani hiyo hata wazungu wanaijua. Kama ushawahi kuangalia movie ya Hard Target ya Van Damme, kuna mzee wake mmoja anaishi polini na yeye alikuwa anaitengeneza hiyo.
Eh. Ah, hadi target. Eh.
Umeona bwana, ile inaitwa konyagi mwitu, hainaga ile vipimo vya alcohol.
Ehe.
Umeona bwana, unaweza ukajua hii alcohol yake 25 ukakuta pale kuna 100 na umeona bwana.
Haina.
Kwa hiyo vipimo vyake vile, anakuja mtu anaitwa tester.
Eh.
Umeona bwana, kwa ajili, kwa sababu ile ukiweka kidole hivi namba 1 ukiweka kwenye moto inawaka.
Anakuja ku
Sasa mzee wangu alikuwa mtaalamu sana wa kuitengeneza ile.
ah.
Umeona bwana, wakati wakina mama wanaandaa
Mm. Mm.
masuala ya huo unga ambao utatupatia sisi huko ugali, mzee yeye anaandaa gongo konyagi mwitu kwa ajili ya kubusti unapokuwa katika mazingira yale hatarishi, kwanza kuondoa baridi, umeona, kingine kukufanya ujiamini na stimu ambazo zitakuweka wewe chochote utachokutana nacho uweze kukabiliana nacho, kupambana nacho.
Mm. Mm. Mhm. Kupambana nacho.
Umeona, pia itaandaliwa puli zile za bangi kwa ajili ya mizimu ile mibaya ambayo mnaweza kukutana nayo pamoja na kukufanya wewe pia uweze kujiamini.
Mm. Mm. Mm.
Yaani si kwamba kila mtu ile anaweza akaitumia akajiamini, bali unajua katika imani wengine kuna baadhi ya dini wameialamisha, lakini katika utaalamu Wa watu ambao wamezama katika mambo ya kiafya wanajua thamani yake ni nini, lakini katika baadhi ya misingi ya dini wamesema ile ni haramu.
Mm.
Umeona bwana, ila hatujajua wapi ilipoandikwa. Umeona, hata mimi mwenyewe nimefunua funua mle katika vitabu sikuiona, na ule ni mmea ambao Mwenyezi Mungu ameuunda, lakini ya binadamu akaamua kuukataa. Sasa sijui alichokiumba Mungu binadamu kikikataa kinakuwaje? Umeona bwana. Sasa sisi tulikuwa tunauchukulia ule mmea ni kama vile unatusaidia katika masuala yetu ya kukutana na vitu vibaya vibaya.
Na okay.
Umeona bwana, kama mashetani wabaya hawafiki lile eneo ambao uliopo. Ushaona bwana. Kwa hiyo ile nayo pia inatayarishwa.
Yeah.
Inatayarishwa ile vizuri. Umeona bwana? Ehe, na ile gongo ambayo tulikuwa inaandaliwa ni gongo ambayo inatumia mapapai.
Mapapai.
Ya, umeona, anachukuliwa mapapai yanavundikwa, yanaiva. Yakishaiva yale mapapai linakuwa pipa maalum. Lile pipa linakuwa yanawekwa sasa, yale yanakatwakatwa yanakuwa kama uji, baadaye yanakorogwa.
Na okay.
Yakishamaliza kukorogwa, ina maana kinachofuata pale inawekwa sukari kwa kipimo maalum, inakuja inawekwa hamira kwa kipimo maalum. Alafu kila siku inavyofika asubuhi pale unaenda unakoroga kwa muda maalum ambao sasa inakuwa ile tayari.
Yeah. Ah, okay.
Ndio unaandaliwa sasa huo mtambo kwa ajili wa kuitengeneza hiyo pombe yenyewe, ambao huo mtambo umeona bwana, naye umetengenezwa kidesign yake.
Yeah.
Umeona bwana, huo ni mtambo ambayo wakuja kuitengeneza hiyo gongo, manake ile inakuwa katika njia maalum ambazo haitoki tu kama vile unavyoona maji, ile inatoka tone moja moja kidogo kidogo.
Kidogo kidogo.
Umeona mzigo unaotoka hapo, huo ni namba 1 ambao hata mtu ukimwagia ukimtia moto anawaka, lakini huo mzigo namba 1 utakuja kutengenezwa, kuchujwa na kupatikana namba 2.
Kwa namba 1 mtu anywe.
Namba 1 ina maana ni swala ya maini yako kuyaweka sadaka. Umeona eh?
Ah.
Yaani wengi ambao waliyekufa kwa pombe kali na maana wameonzolomoka, wengine kuionja namba 1.
Eh.
Kwa sababu namba 1 yenyewe ukiweka kidole, ukiweka kwenye moto unazipuka. Umeona bwana, unawaka, inakuwa kama petroli.
Ah. Ni kali
Unaweza ukatengeneza bomu la asili. Umeona bwana, kama ushawahi kuona vinywaji ambao unaweka utambi kwenye chupa unawasha, afu ukitupa na kuwa kama bomu la asili, ndio hiyo namba 1.
kupitia hiyo. Eh. Ah.
Umeona, kwa hiyo inakuwa iko hoti sana. Sasa ile uwezi ukainywa, lazima kidogo ipozwe.
Sawa sawa.
Kwa hiyo hayo ni maandalizi hayo anayafanya baba, lakini huku bi mkubwa anafanya maandalizi ya unga.
Unga, miogo.
Mimi mwenyewe wakati huo nakuwepo nipo katika harakati zangu za kuendelea, yani sijiweki kinyonge, na maana naingia msituni na wanyama wale wadogo wadogo kwa ajili ya mboga zile za kawaida pale nyumbani zisitoweke.
Yeah. Yeah.
Ina maana muda wowote zio zinapatikana hawa sasa wanyama wadogo wadogo kama ndezi, unaona bwana, hao vinokela, sijui mbalawala, umeona bwana, ndimba, yani hao ni wanyama wadogo wadogo. Umeona bwana, pamoja na hao ndege aina kololo, unamkuta huyo kanga pamoja na kwale.
Eh. Eh.
Umeona wale, mimi ni mtaalamu wa kutega mitego wao. Sasa siku hiyo wakati naingia katika kutega mitego ya kwale, ambao mara nyingi wale huwa wanapenda kupita njia za nguruwe.
Ah, wanafuata zile njia.
Na nguruwe juu kunakuwa na nyasi zimefunga ambao tunaita ukoka, na kunakuwa mmea fulani huku juu pia unapenda kufunga unaitwa mtutukanga.
Eh.
Huo mmea ni hatari sana, ambao hata baadhi ya wanyama wadogo wananasaga kwenye huo mmea.
Ah.
Yaani ni mmea fulani huwa unajitengenezaga kama nyavu.
Ah, eh.
Umeona, kama utakuwa umepita chini ya nguruwe, njia za nguruwe, juu kukiwa na huo mmea aina tutukanga, mzee mwenzangu huwezi kunyanyuka hivi.
Ah.
Ina maana kuna kwa juu kama kuna nyavu au uzio. Ina maana utafute mpenyo na utanue kweli kweli ndio uweze kutoka.
Eh. Okay.
Na huo wewe hata ukikimbia juu ya huo mmea, ina maana unakuwa wewe hauna nguvu na unaweza ukadondoka. Ina maana kama mnyama mkali anakukimbiza wewe, kusurvive kwake unakuwa kwa survive kwa shida sana katika eneo la huo mmea wa mtutukanga, ambao sasa mimi nimeingia katika mitego yangu ya kwale.
Sawa sawa. Ehe, unatafuta mboga nyumbani.
Natafuta mbuga nyumbani. Umeona bwana eh?
Eh.
Unajua msitu ni msitu, hata ukiwa Karibu na kijiji, lakini bado ni msitu.
Mm.
Umeona, kwa mfano unakuta mtu anaweza akakwambia msitu huu hakuna simba bwana, ila walikuwepo zamani.
Mm. Yeah.
Lakini simba ni mnyama ambayo siku anatembea kutoka sehemu kwenda sehemu.
Mhm. Mm.
Wakati wewe unasema msitu huu hauna simba, kumbe simba ametoka atokapo siku ile ameingia kwenye huo msitu kutafuta mawindo yake.
Kuja kutafuta mboga au chakula. Yeah.
Umeona bwana? Sasa utaposema kwamba bwana maeneo haya wanyama hatarishi hawapo, wakati hao wanyama si kwamba wao wapo kama binadamu, wao kila anapofika usiku wanatembea.
Wanatembea.
Umeona bwana?
Mm.
Kwa hiyo usije ukashangaa akaja hata msitu wa karibu.
Mm.
Lakini pale katika njia za nguruwe naenda kukagua mitego yangu.
Mhm. Yeah.
Wakati naendelea kukagua, nikakuta mtego mmoja kwa mbali navyouona kama tayari kuna kiumbe ambaye tayari amenasa.
Mm. Amenasa. Lakini wewe umetega wale wadogo wadogo.
Nimetega wadogo wadogo.
Kware.
Kwa yani hiyo mitego ambayo hapo naienda kuikagua ni mitego ambayo ya wanyama wadogo wadogo ambao ni mboga ambao unaweza ukaila leo, umeona kesho ukaimalizia.
Eh. Mm. Yeah. Mm. Okay.
Sababu sisi huwa katika mboga sio unakula tonge nani, yani unatoeza tonge linakuwa tupu, yani kila tonge na nyama, yani wewe mwindaji alafu tena nyama huwa una nani sisi pale kinawekwa kikaango, umeona
Yeah. Yeah. Sio kama zile unakula kwenye sehemu za kula kula hizi nyama tatu labda mbili, kila tonge na nyama.
sisi tunakula nyama kila tonge na nyama, umeona bwana. Na kabla huo ugali wenyewe hujapikwa pembeni, kwanza lazima itengenezwe supu.
Yeah. Mm.
Supu ni vikolokolo vidogo ambavyo vinakaa katika mwili wa ule mnyama. Tunaweza tukachukua mapupu, umeona bwana, tunaweza tukachukua nani bandama, tukachukua utumbo, umeona bwana, figo sema figo huwaga tutengeneze supu.
Mm. Figo, ini.
Figo kwa mwindaji ina umuhimu, ile ina aina ya utengenezaji mzuri, alafu inabanikwa ile.
Ah.
Ukila ile wewe muda wote unaweza ukawinde. Mbaya zaidi ukikosa huko unaweza ukamchukua hata kalasa ukaja kumbanika, ile figo inakupeleka lesi.
Ah.
Kalasa sijui unamjua, au ni paka poli ambao hii mipaka kawaida hii ambao hawa paka wanaofugwa sometime huwa linaasi, likiasi, umeona bwana, linaamua kwenda polini.
Ah, ah, paka wa porini. Mm. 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 Mm.
Kwa huku kwa mjini wanakuwa tu ni paka wezi, umeona.
Yeah.
Lakini kwa kule vijijini lile paka linaingia polini, likishaingia polini linakutana na paka mwitu. Paka mwitu ndo anaitwa kalasa.
Mm.
Huyo kalasa anaweza kuzaliana na huyu paka ambao anaifugika.
Ah, wa town. Eh.
Kwa hiyo mitoto pale inakuwa sasa ni michotara hiyo, lakini chotara hiyo nusu mshenzi nusu ile, kwa sababu huyo kalasa kazi yake kula kuku.
Eh. Eh. Ah, nishaelewa.
Ushaelewa eh?
Nishawajua. Mm.
Kalasa kazi yake ni kula kuku.
Eh.
Umeona bwana, yani akishaingia sehemu umeona anaharibu.
Mm.
Yani unajua kuna kalasa, kuna kizongo, kuna kibaku, yani ni wadudu ambao wao akikutana na kuku basi ama zake ama zake.
Eh. Eh. Yeah.
Umeona bwana.
Mhm.
Kwa hiyo sasa nipo kwenye ile mitego, ushaona bwana ya hao wanyama wadogo wadogo.
Mm. Mhm. Mm.
Nikakuta mtego wangu mmoja, nahisi tayari kuna kiumbe kimenasa.
Unaona kwa mbali.
Naona ule mtego upo, maana mtego huwa kama haujafyatuka, ina maana unakuwa katika hali fulani, na ukiwa umesha nasa unauona uko katika hali fulani.
Mm. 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 Nyingine. Mm.
Sasa nilivyouona nikajua tayari na unayumba yumba, ila sijajua kilichonasa ni nini.
Kanasa. Okay.
Mzee nikasogea taratibu.
Hapo unakuwa una silaha au una silaha?
Silaha nilokuwa nayo pale ni manati,
Mm. Hii ya kupigia ndege.
yeah,
Aha.
na mishale.
Ah, sawa.
Mimi mbaya sana kwenye mishale, yeah.
Ah. Mpaka leo.
Yaani ndo yani kila ninavyozidi ndo naendelea kuwa mbaya zaidi, kwa sababu mishale mimi na uwezo wa kuitumia vizuri na hiyo silaha ambayo inaitwa manati.
Okay. Mm.
Umeona bwana? Yaani huwa nikiishika hiyo mimi sifai. Nishawahi kumvunja mwenzangu katika mashindano kwamba bwana unaweza ukalenga kidole, akakaa kwenye kona ya nyumba, mimi nikapita nacho kile.
Yeah.
Umeona bwana, nikapata kesi kwenye kijiji kwamba ile kumbe ni upumbavu ule mtoto, kama una shabaha lenga hapa.
Kapiga. Yeah. Yeah.
Katoka nje mwisho wa nyumba katoa kidole, nikapita nacho kile. Kwa hiyo niko vizuri sana kwenye shabaha ya manati.
Ikawa kesi.
Kwa hiyo manati huwa anayatumia pia kwa kuwindia wa ndege. Ehe, umeona bwana. Kwa hiyo pale nilivyoona ule mtego umenani, inabidi mimi nijisogeze. Kufika karibuni, kumbe alikuwa ni nyoka.
Nyoka kanasa.
Nyoka kanasa.
Okay.
Alafu kasha kukuruka sana, ila ule mtego, ile kamba ilikuwa ni kamba hizi za nyavu za nani hizi nyavu za samaki.
Yeah.
Ndio huwa napenda sana kutegea ile nyavu ya samaki, ile kamba ni nzuri sana. Umeona bwana? Kwa hiyo ikawa imeingia lile eneo, ikawa imechimba sana. Kwa hiyo amekuwa amekukuruka sasa, amekosa nguvu. Lakini sasa akawa amejitayarisha, na ndio maana amekuwa kimya kwamba anajua kabisa atakuja muhusika yoyote. Kwa hiyo akawa ana hasira, ameijaza sasa ile sumu yote, na tayari ameshabadilika kwa sababu hayuko katika hali ya kikawaida, kwamba muda wowote kitakapotokea kitu aweze kukabiliana nacho. Kwa hiyo yupo tayari.
Okay.
Mimi nilivyosogea karibu ni kuangalia nyoka. Aina ya nyoka anaitwa mbaru.
Mbaru. Nyoka aina gani huyo?
Huyo nyoka ana mwiba sehemu ya kichwa. Yaani huyo mzee mwenzangu akikaa sehemu ukimkanyaga huyo majanga. Unajua nyoka wanabadilika. Umeona eh? Nyoka wanabadilika. Yaani nyoka si kwamba wapo nyoka wengi, bali nyoka ni nyoka ambao aina zile zinatokana na yeye mwenyewe, kila zinapofika hatua anakuwa anabadilika. Umeona bwana, anaweza akawa ngole, akaja akawa msanga msanga, baadaye akaja kuwa masafa, baadaye akageuka kuwa mbaru, basi baadaye anaweza kuja kuwa koboko, huyo ndo anakuja kuwa swila, ambao ndo Black Mamba. Yaani ni nyoka wako hivyo.
Okay.
Kwa hiyo usijue kwamba nyoka wako design nyingi ndio, lakini sasa nyoka wengine kila anapoenda hatua anabadilika, ndo walivyo nyoka, na kila anapobadilika na rangi zake za mwili zinaondoka.
Zinaondoka.
Ehe, ina maana kama alikuwa nyoka fulani, kwa sababu nyoka anayokuwa huyu aina ya ngole, ambao pia wana wengine wanamuita kuna jina ambao kila sehemu wanamuita jina lake, lakini ni nyoka ambayo wa kijani au nyoka ukuti. Nadhani unamjua huyo nyoka, ni wa rangi ya kijani.
Kijani namjua.
Sasa yule ni nyoka ambaye anakuwa sana yule.
Ah, yule.
Na kila anapokuwa anabadilika. Umeona mzee mwenzangu? Sasa nikaona nyoka moja kwa moja, mimi sikutaka kulikaribia. Manati.
Ukapiga manati.
Piga manati, nikapasua kichwa. Kupasua kichwa akawa hana ujanja.
Kumbe kalikuwa ni kadogo, kakupiga na manati.
Nyoka ni mkubwa. Umeona, nyoka ni mkubwa ambao anafikia kwenye mkono, lakini sasa nyoka hanaga udogo. Umeona bwana? Ila pia nyoka kuna sehemu ukipiga faster tu, hasa kichwa. Umeona bwana? Na hayo manati ninavyokuambia, si kwamba manati unaposikiliza manati kuna eneo ambalo ukipiga lazima, hata kama we binadamu, yani lazima kwanza utulie, unaweza ukakata hata moto.
Ah, okay.
Kama inawekwa yani risasi yake yale manati ambao inaweza ikawa sometime unaweza ukatumia hata goroli za chuma. Alafu inapowekwa, sababu yale manati ambayo mimi nayatumia ni mipira ile ambayo ya hospitali ile. Ambayo ni bomba ile. Mipira ambayo natumia katika masuala ya mkojo. Umeona, ndio huwa natengeneza na ile manati yangu. Kwa hiyo mimi nikivuta ile huwa inanipa hamasa, yani mimi navuta uwezo wangu. Na nikiachia, umeona bwana, ina maana inaweza ikapita huku ikatokea huku. Kwa hiyo manati sio manati kitu cha nani, manati ni silaha ambayo mpaka vitani unakuta mtu anayatumia.
Okay.
Kwa hiyo mimi nikapasua kichwa, nikaenda nikamtoa kwenye ule mtego. Pale sasa ule mtego mimi nikaona bora ni ukaushie sasa, kwa sababu tayari ushakuwa kama gundu. Umeona bwana, nikawa naendelea mbele na mitego mingine. Sasa bwana, wakati nafika mbele, kumbe kuna nguruwe ana watoto.
Amerasa.
Nguruwe mwitu hajanasa. Ila yuko kwenye nyumba yake.
Ah, umepita karibu na nyumba yake.
Nguruwe akilala au wakilala, yani yeye nyumba yake anavyotengeneza huwa anatengeneza, anakata majani mengi yanawekwa hapo.
Alafu wanaingia, lakini wanaingia kwa matako.
Ah, kichwa kinakuwa nje.
Yani kila nguruwe anaingia katika ile sehemu, lakini anaingia kinyume nyume.
Mm. Mm.
Wakishakaa sasa, yale makalio yao yote ndo yanagusana.
Eh.
Alafu huku juu sasa, huku ndo linakuwa ile mijani ile imetanda.
Mm. Mm. Ah.
Umeona bwana? Ehe. Kwa hiyo akitoka nguruwe, ile nyumba yao inakuwa inashuka chini.
Okay, sawa sawa.
Wakiingia wanajipenyeza, umeona, kimatako wanagusana, afu yale majani yanakuwa juu.
Mm. Inakuwa juu. Mm.
Umenielewa sijui vizuri hapo eh?
Nimekupata, nimekupata.
Ehe. Yule bwana amekaa kwa staili hiyo, lakini kumbe yuko na watoto.
Ah, eh.
Na nguruwe akiwa na watoto anakuwa mkali, hasa nguruwe mwitu.
Mm. Mm.
Mzee mwenzangu nilivyomuona yule nguruwe alikuwa mweusi
Mm. Eh.
na ni nguruwe aliyeshiba.
Mhm.
Na unajua nguruwe anapokuwa na watoto mara nyingi anakuwa ile dume linakuwa lipo, linakuwa lile jike.
Mm.
Sasa tumeonana hivi macho macho kwa macho, ila yeye kidogo yuko mbali, ila mimi pale kidogo hisia kama zilikata, yani kama vile network zimepotea, kwa sababu niko kwenye njia za chini natembea kutumia kucrawl.
Face to face. Eh. Eh. Ah, unakutoa. Kumbe huko mimi nikajua umesimama.
Au mle usimami, nimekwambia njia za nguruwe ziko chini ya nyasi ambayo juu yake mara nyingi kunakuwa na huo mmea ambao unaitwa tutung'anga, unakuwa unakaza.
Eh. Eh.
Yani njia za nguruwe zinakuwa ni chini kwa chini, ambao imetengeneza kabisa.
Mm. Mm.
Umeona bwana eh? Na unakuta kona, umeona unatembea, lakini utatembea kwa kucrawl.
Mm. Mm.
Ushaona eh?
Nishaelewa.
Ina maana kama mbele utatembea hivyo na nyuma utarudi hivyo, unatambaa.
Unatambaa. Mm.
Ushaona, kwa ustadi maalum.
Mm.
Ushaona eh? Sasa wakati natembea hivyo ndo naona sasa mbele yangu
Mhm.
likatoka kwenye lile banda lake, mara anajua kabisa huyu jamaa anataka kuja kuzuru familia yangu.
Eh. Mm.
Wakati alivyotoka amenikazia macho mimi sasa pale kidogo ile hisia kama zimekata, ni network, nikaona da, hapa hii kweli naota au live, kwa sababu hapa mimi ujanja sina.
Mm. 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 Ehe.
Pale mzee mwenzangu,
Mm.
hatua ambayo nilikuwa naifikiria nirudi nyuma kwa kasi, ila nitazidi nguruwe, alafu yuko kwenye njia zake yeye anatembea kwa kujinafasi, ile mitoto ile nalia ile zwi zwi, alafu yeye mwenyewe kashaanza kukoroma sasa.
Mm. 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 Mhm.
Mimi mwanangu haina jinsi, inabidi nirudi nyuma kwa kasi na nitafute sehemu ambayo yenye ulaini ambao inaweza mimi nikapenya nikatoka nje sasa ya nyasi ili niweze kukimbia.
Mm. Ukatoka nje. Eh.
Basi
Mm.
mimi nikawa narudi sasa faster, yule naona na yeye kachomoka mdogo mdogo, mimi narudi faster nachomoka mdogo mdogo.
Mm. Anakuja. Mm.
Ah, mzee mwenzangu yule spidi bwana zikazidi, kwa sababu yani yale madudu kama anataka sifa, yani mimi sijafika kwa watoto wake, yani tu anaamua kwamba kunizingua.
Hey. Eh. Eh. Mm.
Basi bahati nzuri mwanangu, wakati narudi nikapata sehemu ina upenyo, upenyo kuvuta, mimi nikatokeza nyuma, kutokeza nje, na yeye kaja akatokea pale pale, akaanza kunipeleka mbio.
Mm. Mm. Hapo hapo. Eh.
Umeona hapo sasa, mimi akili yangu inabidi nitokeze shambani. Ina maana ukishatoka ule msitu unakuta shamba, ukishakuta shamba sasa ndio ina maana hapo unafika sasa kwenye mji.
Mm. Mhm.
Yaani unaanza msitu, mashamba, alafu unafika sasa kwenye mji.
Eh. Unaangalia?
Umeona bwana?
Mhm.
Basi mimi mwanangu kila nikikatisha yupo, alafu nguruwe kawaida yake akiwa anakimbia huwa hatazami kokote zaidi ya chini.
Mm. Da chini tu.
Ina maana kinachokuwa mbele yeye anapita nacho.
Okay.
Nguruwe huwa haangalii.
Mm.
Umeona kwamba anakimbia huku anaangalia, yeye linaangalia hapa chini hapa.
Mm. Mm.
Bwana, kila nikikatisha lipo mwanangu yale, kila nikikatisha lipo.
Yupo. Mm.
Yale manyoya yake ya sehemu ya mgongo nguruwe mwitu yanakuwa yananyanyuka, afu yanakuwa kama kisu.
Eh.
Mzee toboa sana, toboa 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 miba.
Mm.
Umeona bwana, kuna miba fulani inaitwa, kuna mkongwa sale, kuna miba ya mkunju.
Mm.
Umeona kuna mti fulani unaitwa mgemba, hiyo miba ina sumu kweli kweli.
Mm.
Mkunju ule ni miba ambao ukikamata hapa Unakamata kwenye ngozi ambayo yani huo mwiba ukikamata ina maana yani ukuchomoka hivi lazima uchomoke na nyama.
Yaani yake imekaa hivi.
Mzee moja kwa moja nikaja kupata sasa, nalikaribia shamba, lakini nguruwe tayari ameshanikaribia, yuko karibu.
Yuko karibu.
Nafanyaje sasa? Bahati nzuri kuna mti ambao upo kama kamba, huo mti unaitwa mputo au sisi tunaita mbungo. Kama ushawahi kuyaona matunda fulani ambayo bungo, unalijua bungo.
Bungo. Nalijua.
Sasa mti wake upo kama kamba fulani, umeona, lakini inakuwa ni kamba nini mkubwa, sio kamba ndogo, yani unakuwa unafika kama mkono na kuendelea.
Okay.
Mzee mwenzangu nikaurukia. Umeona, sisi tunajua bwana kutinga zile bembea za asili kwenye miti ile hiyo tunauaga tunaitumiaga kama bembea. Umeona bwana. Kwa hiyo mzee mimi nikaurukia, kurukia ile nanyanyua miguu ile nguruwe ndo anapita.
Chini.
Umeona bwana? Anapita hapa kwa kasi za ajabu. Ina maana mimi kama ningechelewa kurukia ule, ina maana yule tayari alikuwa ananifikia. Ina maana mimi naurukia natanua na hii miguu tayari ameshapita. Sasa nilivaa pensi fulani mzee mwenzangu kama pensi nyanya lile. Umeona bwana. Sasa kilichotokea, pensi nyanya ni mipensi fulani mibwanga ile wanaovaa sana kama wa Pakistani, lakini sasa ile umeona limemwaga, umeona bwana, linapitisha upepo.
Pensi nyanya liko vipi? Limemwaga.
Sasa
Kubwa kama kung'utio la mashineni lile, unajua gari na kubwa kubwa hivi.
lakini sasa sio ndefu, ina maana ni fupi. Umeona bwana. Mzee ile nipo juu nikawa nasikia upepo unapita. Umeona bwana. Kuja kushuka chini na kuja kuangalia kuanzia nyuma huku mpaka mbele, yule bwana ili eneo kapita nalo. Ina maana yale manyoya amepasua lile pensi nyanya, umeona kama wembe.
Ah, imechana.
Kwa hiyo ndo ule upepo sasa nausikia unaingia. Ina maana kuja kushuka chini, ina maana nilichoangalia kwamba sehemu zangu zipo.
Muda wetu wa kipindi unakaribia.
Halo?
Yaani unaanza kuongea na simu. Bado sekunde 5 kipindi.
Vipi, hamjafikisha mzigo? Mzigo.
Oho.
Da.
Fatma, Fatma, muda tayari.
Wahi basi ndugu yangu.
Unahangaika nini ndugu yangu?
Nahangaika na watu ambao nawatuma vitu vya dukani.
Ndugu yangu. Kwani utumii sarafu?
Sarafu ndo nini?
Karibu katika ulimwengu mpya wa huduma ya uagizaji bidhaa kupitia njia ya kidijitali. Sasa maisha yamekuwa mepesi sana. Kupitia Sarafu, wafanyabiashara wote wa rejareja wanaweza kununua bidhaa za Azam na zinginezo moja kwa moja kwa bei nafuu na kuletewa mpaka dukani bure. Haina janja janja, kwani bei za bidhaa zote zinaonekana katika application, na uzuri ni kwamba unaweza kununua bidhaa zako kwa wakati mmoja. Inaokoa muda wako. Kujiunga na ulimwengu huu wa kidijitali, tupigie bure au chati nasi kwa WhatsApp. Huduma hii kutoka Azam inapatikana Dar es Salaam pekee kwa sasa. Sarafu, wezesha fursa.